Mkiangalia vizuri kunanyesha, lakini mnajua nini? Lazima tuwaletee hizi vitu zikiingia. Welcome back to B Auto Space. My name is Bernard kama kawaida. If you are new to the channel, kindly ensure that you subscribe, like the video and share. Now, today we have a very small budget. Of course ni holiday offers. Now, kama uko na budget ya 200,000 to around 750, stay around. That is the budget that we are working with today. So number one, we've got Toyota Corolla 110 KAX number plate. Gari inakuja mpaka na new number plate. Now, there are people who are disappointed wakati niliwaambia kwamba ile KAV ilienda. Now, kuna KAX sasa imeingia. Angalia hizo alloy rims, very nice. Gari body iko sawa kabisa, no dent, nothing. Acha nifungue interior muone. Angalia, inakuja na kila kitu yenye hii gari ilitengenezwa nayo. Na with a budget of only 380, ile pia ilikuwa inatoka 380. So with a budget of 380 na bado hiyo budget bado ni negotiable. Kuja uchukue hii gari. Angalia venye interior ni safi, inakaa ni kaa gari ya 2020 by the way. Very neat. Gari inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu ni automatic. Angalia back seats bado ziko sawa kabisa. I like the material that Toyota used in making the seats of this car. Hii material iko chonjo kabisa. Inapatia hii gari look ingine fiti sana. Now, with only 380 kuja uchukue hii gari. For the guys who want to come with a deposit, sorry guys, this one is only going for cash. So kama wewe ni mtu wa deposit, labda tukutafutie gari ingine. Lakini kwa hii ni cash, 380 negotiable. If you want to access the photos, tutapost pale Facebook page B Auto Space, so you can go and check them out. Number 2, tuko na gari ingine ya hatari sana. Many a times utapata hii gari kwa soko na 450, 420, 460, even 500, even 500 plus, right? Now, B Auto Space ni channel ya wakulima wadogo. Hii ni Premio Nyoka na hii gari inakuja na 1.8 liter petrol engine, alafu ni automatic. Leo sitaki 450 ama 500 ama whichever amount. We only need 365,000. Imagine 365 na bado unaongea na uko na gari safi kama hii, right? Now, hii gari, I just want to be open and let you know what you're going to fix. Tire mbele, corner lamp iko na issue. I'm going to show you that. Like, you'll need to replace it. Though bulb iko sawa, lakini hiyo lens itabidi ununue. Is around 1000 shillings. So just come with me niwaonyeshe. Kwanza tuangalie ndani ya gari kabla niwaonyeshe huko side ya mbele. Yeah, so inakaa hivyo, interior inakaa hivyo. Acha tufungue tuone bonnet. Acha tufungue hapa hivi tuone bonnet area. Na ukiangalia hapo hivyo, hiyo taa imeshikiliwa na karatasi. So that means hiyo lens ya mbele haiko. So you are going to replace it. But for us we are selling it as it is with only 365,000. Engine ndio hiyo, inakaa fiti sana, 1.8 liter petrol engine. Alafu gari ni automatic. Ni gari ya zamani lakini bado iko na bei yake na respect yake. Yeah. Now, I think you have seen hiyo nini, hiyo right corner lamp inahitaji lens 1000 ama 1200 thereof. Now, gari ingine yenye pia iko on offer. Na hii ya leo sasa ni 1500 cc. Unajua mmezoea ile Carina ya 1800 cc, but leo nawapatia ya 1500 cc. KAV number plate, you can see at the right side also hiyo lamp ya right side pia inahitaji hiyo lens inahitajika by the way. Both two cars are going for the same price. 365, 365. Hii ni 1500 cc, ile nyoka ni 1800 cc. Gari iko sawa kabisa, you don't need to repaint the car because iko sawa kabisa. KAV, this is a 1999 model, silver in color, inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu gari ni automatic with a budget of 365,000 Kenyan shillings. No, sorry, it is a manual gear transmission. Now with a budget of 365, kuja uchukue hii gari uende utumie. Carina na Premio Nyoka ama Toyota Premio Corona, they normally use the same spare parts. So watu wangu wa kukuja na deposit, once again sorry for this. Hapa tuna accept tu cash, hakuna deposit. Hapa ni cash, unalipa cash na unaondoka na gari.
Acha tufungue huku kwa dere tuone namna gani imefungwa. So I'm not going to show you the interior from this angle. Now hii gari, by the way, if you want to do some more repaint you can do, but generally iko sawa. Gari inakuwaga engine na gearbox. Unajua kama Toyota Premio Nyoka ama Carina hiyo ya 1800 cc, complete engine na gearbox inakuja almost 180,000. So hizo zikiwa sawa kwa gari, you don't need to worry much. Now next tuko na, by the way, if you want to see the photos for those ones as well, nenda pale B Auto Space, tutaweka picha pale. Next tuko na gari ingine yenye iko on offer. Watu wangu wa Belta, there is this KCJ that we posted. Quite a number of people called asking for it. Na hiyo gari haikukaa, like ilikaa 2 days. Nilipoenda pale na client nikapata kama ilishaenda. So ndio maana huwa nawaambianga, gari ukiona gari nzuri usisubiri, nipigie simu immediately alafu ukuje. Usingoje mara sijui unataka kuja na mtu wako. Yes, mtu wako unafaa ukuje na yeye, lakini work on time ndio usipate kama imeenda. Now sasa kuna hii yenye pia iko, unajua lazima niwaletee KBZ number plate. Hii inakuja na 1.3 liter petrol engine, alafu gari ni automatic 1300 cc. Angalia ndani, angalia interior venye ni safi, right? Very very clean. Even though hizi viti zinahitaji tu kuoshwa kiasi, lakini gari iko sawa, engine iko sawa, gearbox iko sawa. KBZ, these are 2006 model. Gari ni safi venye unaiona, with a budget of 550. By the way, hiyo CJ pia ilikuwa inatoka 550, hata ndio maana ilienda hivyo haraka. There's a dealer I think from Nakuru. I was told that there's a dealer from Nakuru who bought it. Anaenda kuuza tena. Now hiyo kuja na 550 na tufunge hiyo chapter. Najua mmekuwa mkingoja sana ile gari ya 200,000. Ndio hii Toyota Starlet KAM. Sasa pia kuna wale ambao wamekuwa wakiuliza Toyota Starlet. Ndio hii gari, right? Gari ndio hii, haihitaji kazi yoyote. Alloy rims, gari iko safi kabisa. With a budget of 200,000. And let me tell you something guys. With that 200,000 we are not going to give any discount. Najua tunapenda tu kuambiana ukweli. Mkiona caption yetu tumeweka bei fulani. Hiyo bei ya kwanza, hiyo yenye inakuwaga the least budget haikuwagi negotiable. Hiyo inaendaga fixed. Aya, angalia interior ya hii gari. Kuja na 200,000 cash na uchukue hii gari uende utumie. Count up to 1200, another 1200. Uende na hii gari nyumbani uende utumie. I know someone will convince you that kuja na hiyo 200,000 nikupatie Nissan March ya 2011 na deposit, uweke hiyo kama deposit na uendelee kulipa polepole. Badala ya kuwa na stress ya kulipa gari at the same time una service gari and all that. Why can't you just concentrate on one? Kuja uchukue hii, wakati unataka ku-upgrade, rudisha, tukupatie gari ingine, urudi na hii nyumba, urudi nayo nyumbani, sisi tuuze hii. Sawa? Pia kuna mtu atakuwa na pesa yenye anataka kununua pia kama hii. If you have 200,000, kuja nikupatie gari uende utumie. It's really raining in the country, especially in towns. You can see Nairobi, kila mahali ni mvua, hata sahii kunanyesha. So badala ya kunyeshewa, kuja uchukue gari uende utumie. Now, picha yake tutaweka pale B Auto Space Facebook page, so you can go and check them out. Another unit that is on offer, Toyota, I'm sorry, Nissan B15. Hii gari mmezoea kuiona na 350, 380, wengine hata wanaiuza 406, 450, 460 hapo hivyo. Leo hii inawapatia na offer. Alafu I think ni manual, yeah. KBQ, these are 2005 model KBQ. Inakuja na alloy rims, alafu gari ni 1500 cc engine capacity na ni manual, I think so, if I'm not wrong, but we are going to check. Just be patient. Tunaenda kuangalia hapo ndani. So hii gari leo siwapatii gari na 350. I only need 330. Oh, ni automatic. Oh my god. Automatic. Very nice. Angalia venye interior inakaa fiti. 330 pekee. Na imagine uko na hii gari. Please, this one is also another offer. Don't wait.
Usingoje, hii gari inatembea, usingoje. Na hii ni gari yenye watu wengi wanapenda kwa sababu this is one of the Nissan, and I wish Nissan wangekuwa wanatengeneza gari kama walikuwa wametengeneza hii Nissan B15. I wish, because sijaisikia watu wakilalamika kuhusu hii gari, like it's always a perfect car. Unaona, especially mtu mwenye, be it that you are in town or you are in rural areas, bado utatumia hii gari vizuri sana. Acha niwaonyeshe huku side ingine, na pia mpaka uko na cup holder na 4 power window control system ndio hii iko hapa. There's a lot of sunlight reflection, so guys just bear with me. Gari ni safi hivyo, but with only 330. Guy, hii gari msingoje. And I'm telling you guys, usingoje after 1 week or 2 weeks ndio upige simu ukiuliza hii gari. Hii itaenda immediately, please. So if you are interested, give me a call. Facebook page tutaweka pale photos. Now, hapa hivi in the next three, I think the next three cars, we are going to show you very amicable cars. Now we've got Mark X, Toyota Mark X. These are KCG, KCD, no, KCG number plate, 2009 year of make, white in color. Angalia hiyo gari. Number plate ni ile mpya by the way. Sasa hapo hauna stress ya kununua, I mean kuenda kubadilisha number plate. Gari inakuja na 2.5 liter petrol engine. So in terms of consumption, I won't lie to you that hii inakunywa mafuta kidogo. This one you have to si kwenda kwa petrol station useme uwekewe ya 80, ya 80 bob. Pana. Ya 80 bob tuachie watu wa 110 ama watu wa Paso ama Daihatsu Mira, Boon. Hao ndo watu wa hao watu wenye ndo wenye walibarikiwa wanaweza enda kwa petrol station na waseme mimi nataka mafuta ya 80 bob, na hiyo mafuta ya 80 bob itamsukuma mahali anaenda. Lakini wewe ukichukua hii huwezi enda hapo na hiyo bei, sababu CC nayo iko juu. Central lock system ndio hiyo iko hapo, and then you can control your mirrors at the door panel, and then gari ni push to start guys. Look at it, very nice. I like the interior, very cool. Rungu nayo ni lazima. Najua siku hizi mambo ya kidnapping, ukienda nyumbani ama ukiwa una drive usiku ama ukiwa uko in a place that is a bit lonely, like tuseme Masai Mara huko ama Mai Mahiu, place maybe hakuna watu, jihami na kasilaha. At least wakikuvamia kabla wa kumanage, kwanza anguka na moja ama wawili na uende zako. Anyway, that's the importance of at least equipping yourself with a silaha in your car. You never know whom you are going to encounter during your travel. Yeah. Now, hiyo leta 750 bei ya kuongea. We have a next car, KCD. These are 2007. So hii CG leta 750. So tuko hapa, hii ni 28, hii KCD ni 28, hii ingine ni white, hii KCD ya 28 ni silver. Bado inakuja na 2.5 liter petrol engine, alafu gari ni automatic. Let me show you the interior, but before I show you the exterior, the last one I think ni hiyo KBZ pia I'm going to show you. Gari iko sawa kabisa, angalia, iko sawa kabisa. Now kwa hii CD nipatie pia 750. So ile CG ya 209 na hii CD ya 208 zinaenda bei moja. Specs ni the same. 250, I mean, 2.5 liter, 2.5 liter. Automatic, automatic. Engine wise iko sawa, gearbox iko sawa, kila kitu iko sawa. Ni wewe ukuje na pesa tukupatie gari, sawa. Storage facilities ziko hapa. Unaona hapa hivi compartment ya kwanza unafunga hapo na armrest, ya pili ndio hiyo, gear knob pia ndio hiyo, inakaa kama mouse ya computer. So with a budget of 750, please come and get this unit for yourself. For these two cars, the CG and CD, if you want to come with a deposit, kuja na deposit ya 450 and the rest will be financed. Kuja na deposit ya 450, na ukiwa chini sana maybe ukuje na 400.
But mnajua ni kwa nini nawaambianga mkuje na deposit nono, kwa sababu sitaki disappointment. Sitaki utoke all the way from Eldoret or Kitui or Murang'a ama Kisumu ama Homa Bay and then kufika hapa hivi ukose kupata gari. Sawa? Koro gari ero KBZ. Nimesahau mpaka nikaongea Kijaluo. Unajua? Sorry guys. Now last but not least, we have got this Mark X KBZ number plate. Gari ber seriously. Gari ni iko chonjo kabisa. KBZ 2006 model, silver in color, inakuja na 2.5 liter petrol engine, alafu gari ni automatic guys. If you want to come with a deposit, okay, before we talk about deposit, hii kuja na 680. Sawa, 680 negotiable. Angalia venye, hey, na huyu jamaa naye 108.0, which radio FM is that? Let me know at the comment section. Aya, infotainment system ni Android by the way. Now, if you have a budget of 680, kuja uchukue hii gari. Watu wangu wa deposit, come with a deposit of 380. The rest utuachie, tutakupatia mtu wa financing, watakufinance. If you like, you can come with your person ama kampuni. Thank you so guys, see you in